Kwamba kuwapa semina hii ndogo ya siku moja angalau tukawa na uelewa wa pamoja tunapozungumza sisi huku kama watendaji, lakini na nyinyi kama wafikishaji, basi tuwe tuna lugha moja ya mafuta na gesi asilia Zanzibar. Kuna michakato mingi ya mafuta na gesi asilia inaendelea, lakini sasa kukaa pamoja kama hivi inawezekana tunakuwa na semina tunawaalika, lakini sio specific hii kama hii kwamba hasa tunahitaji waandishi wa habari ili wao wawe ni lugha kwetu sisi, wawe ni wasemaji wetu kama wizara kwenye sekta ya mafuta na gesi asilia. Ndio maana tumewaita hapa leo ili tuweze kushirikiana. Na kama mnavyofahamu, tukizungumza zile pila za uchumi wa buluu Zanzibar, moja pila muhimu ni hii ya mafuta na gesi asilia. Si mnazifahamu, tuna pila sita kwa uchumi wa buluu Zanzibar ambazo tunazisimamia. Ya kwanza ni mafuta, na ya kwanza ni uvuvi na ufugaji wa mazao ya baharini, lakini ya pili ni swala zima la utalii, ya tatu ni usafiri na usafirishaji baharini, ya nne tunaita ni usimamizi lakini na uangaliaji wa bahari, ocean governance. Kuna vitu vingi hapo, lakini ya tano ndio hii ambayo imetukusanya hapa, mafuta na gesi asilia. Sasa kama ni hivyo, kuna haja kabisa kama Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi kukaa na waandishi wa habari kuambia tunaposema mafuta na gesi asilia hasa tunakusudia nini? Ndio lengo la semina hii. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema, kumshukuru Mwenyezi Mungu, na nilivyotangulia kusema pia kuambia kwa nini sisi tuna muhimu kama wizara, lakini kama serikali ya Zanzibar. Tunapozungumza uchumi wa buluu, sisi tunaifanya hii sekta ya mafuta na gesi asilia kama ni sekta moja muhimu sana. Manake hii tukifanikiwa, tunaamini itakuwa ni mwiba wa matatizo yetu mengi ambayo tunayo katika visiwa vyetu hivi Zanzibar. Kwa hiyo nyinyi kama waandishi wa habari tunajua kama ni sekta muhimu, lakini jukwaa muhimu la kuhakikisha kwamba taarifa zinazohusiana na sekta ya mafuta na gesi asilia zinafikishwa kwa usahihi, kwa uwazi na kwa njia itakayochochea ushirikishwaji wa wananchi na sio kuwachanganya wananchi. Kama nilivyosema pale mwanzo, taarifa zinapotoka kwenu nyinyi kwa mwananchi, kama ni za uongo, kama ni za kweli, lakini kwa wananchi au kwa wale hadhira yenu, hizo kwa wao ni positive tu. Kwa hiyo tunapotumia tu jukwaa hili la kuwa na waandishi wa habari, sisi ambao tunapeleka information kwenu tunataka tuwe makini, lakini pia na nyinyi mnataka mjue kile ambacho hasa mnataka mkifikishe kule, ndio. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba semina hii leo itatoka na key message kwa wananchi tunapozungumzia mafuta na gesi asilia, status yake kwa sasa Zanzibar ikoje na taarifa gani wanazozihitaji wananchi kuzijua kwa sasa kwenye sekta mafuta na gesi asilia, kama ndio muhimili mmoja mkubwa kabisa tunapozungumzia uchumi wa buluu na uvuvi Zanzibar. Kwa hiyo mafunzo haya ya siku moja yenye mada tatu, tutawasilishwa mada tatu hapa katika kuelewesha sekta ya mafuta na gesi asilia, yameandaliwa kwa lengo la kuwapa nyinyi waandishi wa habari uelewa wa kina kuhusu masuala yanayohusu utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia, hatua tuliyopo kwa sasa kama nilivyosema na tunapoelekea, ili yaweze kukusaidieni wakati wa kuripoti habari mbalimbali zinazohusu sekta ya mafuta na gesi asilia Zanzibar, ambapo hiyo itatoa ufanisi mkubwa kwenu na weledi wa kutosha kwenye kuiongelea na kuielezea sekta hii ya mafuta na gesi asilia Zanzibar. Hivyo kupitia mafunzo haya tunatarajia kuwa mtapata ujuzi utakaowezesha kutoa taarifa zenye kuelimisha, kufafanua na kuhamasisha maendeleo katika sekta hii Kwa maslahi mapana ya nchi yetu ya Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari, napenda kusisitiza kwamba ushiriki wenu si tu katika kupata mafunzo haya, bali pia katika kuhakikisha kwa Zanzibar inanufaika ipasavyo na rasilimali zake, ambapo kunahitajika zaidi sasa kuliko wakati mwingine wowote. Na tunapozungumza rasilimali, tuna mafuta na gesi asilia, lakini kama mnavyofahamu, Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi inasimamia maeneo haya ya maji ambayo ni rasilimali kubwa kwa visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Hivyo naomba tujenge ushirikiano wa karibu kati ya serikali na vyombo vya habari kwa nia ya kuhakikisha kuwa taarifa zinazotolewa kwa wananchi zinachangia kuimarisha amani, mshikamano na maendeleo ya nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, mwisho kabisa, kwa niaba ya Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, napenda kuwashukuru wataalamu na wafanyakazi wote waliojitokeza kuja kushirikiana nasi katika mafunzo haya. Hakika mchango wenu ni wa thamani kubwa katika kuipeleka mbele sekta hii. Kwa hiyo nakutakieni mafunzo mema, niwatakie mwendelezo mzuri wa kupata taarifa sahihi zinazohusiana na mafuta na gesi asilia. Na mafunzo haya iwe ni mwanzo sasa wa nyinyi waandishi wa habari kuanza kutafuta hizo taarifa, lakini mwisho na kuziwasilisha kwa wananchi taarifa sahihi kutoka kwenye vyanzo sahihi ambavyo wataalamu wetu leo wako hapa kutuelewesha. Kwa hiyo hii ni mwanzo, lakini isiwe mwisho.